Karibu sana mtazamaji, niko na Pacha na ametazama dakika zote 90 hapa KMC Complex kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union Wanamangush ambao wamechakazwa goli 3-1 na Young Africans katika uwanja huu wa KMC. Pacha, uko vizuri? Goli 4 kumradhi, goli 4-1. Niko na Pacha hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimetokea katika uwanja huu na dakika zote 90 kwake amezitafsiri vipi. Pacha, uko vizuri?
Ayo kwema, vipi ndugu yangu?
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, karibu sana.
Pacha, ushindi wa 4 kwa Young Africans mbele ya Coastal Union, unatafsiri nini?
Kama unavyoona Yanga bwana, sasa hivi quality ya Yanga na hizi timu nyingine ni ardhi na mbingu. Tuweni wa kweli kabisa. Unaweza kuona jinsi wanavyocheza, unaangalia mawata player, unaweza kuona kocha Manqoba ni kocha bora ambaye anaweza kubadilika kimbinu. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walimbeza huyu kocha, lakini so far ni kocha ambaye anaweza kwenye mechi moja akabadilika mifumo miwili ama mitatu. Ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona leo alichokifanya, akacheza 4-3-3, ameuliza maswali kwenye pembeni, kuna huyu Zakwani, kuna huyu Albert Kangwanda, bado Max Nzengeli. So far ni wachezaji bora kabisa. Unaweza kuona huyu Zakwani amefanya kitu bora ambao mashabiki wengi hawajategemea. Amekimbia kama digidigi, amepiga pasi kwa ufanisi, ni mchezaji bora ambaye ameonyesha kitu kipya. Sasa hii ni faida kwa timu yao. Unaweza kuona wanazidi quality player, tuseme zile pattern zinazidi kufunguka. Kangwanda akacheza vizuri, Zakwani, hata Max Nzengeli. Hawa Yanga bwana, sasa wale mawata player wanazidi kuwalipa ndani ya timu yao. Kwa mimi Yanga wali deserve kushinda, wameshinda magoli kihalali na hawa Coast walikuwa na bahati leo. Unaweza kuona ilitakiwa wapigwe chuma 7.
Coast hawakuwa na bahati leo. Goli la kwanza Albert Kangwanda kwa namna ambavyo amefunga, nini unakiona kwake? Ni mfululizo wa ufungaji wa mabao kutokea kwenye mechi ya Ngao ya Jamii mpaka mechi hii tunaona Albert Kangwanda anazidi kuingia kwenye mioyo ya wananchi. Kwa upande wako Albert Kangwanda unamtafsiri vipi, na akitoka kule ligi ya Zambia kama MVP na anakuja hapa anaonyesha sanaa yake ya ufungaji?
Albert Kangwanda huyu bwana kwangu mimi ndo mfungaji bora. Huyu ndo mfungaji bora anayekuja. Unaweza kuona kuna watu walimfananisha Kangwanda na Libasse Gueye. Kwangu mimi huyu Kangwanda ni bora zaidi ya Libasse Gueye. Ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona jinsi anafunga mechi mbili mfululizo au anafunga magoli. So far ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye anaweza akapiga mashuti, akaingia, yani anaenda kuheshimisha wanayanga. So far kwangu mimi wanayanga wameenda kumpata mchezaji bora ambaye moja kwa moja ameingia kwenye kikosi cha kwanza na wanawalipa.
Kwa nini unasema ni bora kuliko Libasse Gueye? Libasse ambaye anaondoka na kuwa nyota wa mchezo katika michezo ambayo amecheza na ubora wake unadhihirika zaidi.
Sasa huyu Kangwanda anavyokuambia bora kwa maana na maana gani? Unaweza kuona yeye ndo alianza kufunga goli muhimu kweli kweli, na ile goli sio kwamba alibahatisha. Unaweza kuona jinsi gani alivyotengeneza ubunifu, unaweza kuona jinsi gani alivyoibeba leo Yanga mabegani, unaweza kuona namna gani anavyokuwa na mpira. Hawa wachezaji wengine wanaenda kutafuta space na inakuwa faida kwenye timu yao. Kwangu mimi Kangwanda ni mchezaji ambaye namuona anaenda kushinda hii tuzo ya magoli, ya goli bora ama anaweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora. So far ni mchezaji bora kabisa, katika mchezaji ambayo namba 1 kabisa Yanga wameenda kunufaika naye huyu Kangwanda. Unaweza kuona alikuwa ni MVP wa Zambia na winga anapokuwa MVP ama anapofunga magoli mengi, huyo winga anakuwa sio mchezaji wa kawaida. Unaweza kuona alichokifanya Zambia ataenda kuifanya kwenye ligi kuu yetu ya NBC Premier League.
Vipi kwa upande wa Zakwani ambaye ameonyesha mikimbio ya hali ya juu siku ya leo?
Huyu Zakwani bwana, leo mashabiki wote wa Yanga imekuwa ni surprise. Hawajategemea kama anaweza kuwa na kiwango hiki. Ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona jinsi anavyo movement zake, jinsi anavyo dribble mpira, kumbe anaweza kukimbia kama ni mchezaji bora kabisa. Yaani Zakwani kwangu mimi leo hii ameonyesha kitu tofauti kabisa. Sasa hii sasa inaenda kwa faida kwa kocha wao Manqoba. Sasa Manqoba sasa ashindwe yeye mwenyewe kwa sababu unaona wachezaji wote anao. Huyu Zakwani, unaweza kuona Kangwanda. Hasa hii inamsaidia hata kwenye mfumo, akiamua kucheza 4-4-2 bado ana wachezaji bora. Kwenye kiungo kuna Mudathiri haya basi, kuna huyu bwana mdogo Casemiro, wote hawa wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, kushambulia nafasi. Hata akitamua kutumia winga, unaweza kuona kwenye mfumo wa 4-3-3 huyu Zakwani leo kuonyesha kitu bora, ukija kwa Kangwanda. Sofa kwangu mimi ni mwenyewe tu Manqoba change vizuri karata zake, kwa sababu na wachezaji wote bora, hawa wachezaji wote mawato player wanamlipa, wanamuonyesha kwa vitendo.
Vipi kwa upande wa Shashaman? Mechi hii kwake imekuwa sio vile ambavyo pengine wengine walitarajia kwamba lazima aingie kambani, lakini ameingia kambani, mwamuzi akatafsiri kwamba ni offside. Kwa upande wako unatazamaje kiwango cha Shashaman Peter Shalulile? Wengine wanamfananisha na Dumbia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Wewe unatafsiri nini?
Wanasema kwamba Shalulile sasa na Doumbia. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hao hawajui boli hao. Wanaosema hivyo sio watu wa mpira. Huyu Shalulile hata asipofunga, lakini angalia faida kwa timu inayoleta. Shalulile anakabwa na mabeki wawili au watatu. Sasa hii inaleta faida kwenye timu yao. Unaweza kuona leo mpaka nani? Yule Mudathir kafunga. Watu wote wanamkaba nani? Shalulile, nafasi kwa Doumbia. So far kwangu mimi ni mchezaji bora, unaweza kuona movement zake, anavyowapeleka pembeni mabeki, anavyowapeleka kulia, kushoto, nafasi inapatikana kwa katikati. Na ndio maana nakwambia Shalulile wepo tu ndani ya kiwanja, unaenda kuleta faida kwenye Yanga yao. So far inaweza kwenda kuwabeba kwa aina moja au nyingine. Kwangu mimi Shalulile leo nitampa 9 ya 10. Kwa nini? Jinsi gani alivyoweza kuhamisha mabeki, jinsi gani alivyowapeleka beki pembeni, inatoa nafasi ya wachezaji wengine wanaenda kufunga.
Djigui Diarra karuhusu goli katika mechi ya pili mfululizo. Kwa upande wako unatafsiri vipi safu ya ulinzi ya Young Africans?
Kwangu hii unavyokuona ili goli aliloruhusu Yanga sio la kiufundi. Unaweza kuona ni goli ambalo li set pieces, kipa yote anafungwa, lakini hawajatengeneza shambulizi ambalo unaweza kusema linaenda kuwazuru Yanga moja kwa moja. Kwangu mimi Yanga wamecheza vizuri, unaweza kuona Bakari Mwamnyeto, unaweza amekaba vizuri. So far Yanga wamecheza vizuri kila idara. Hata ile goli ambalo walofungwa ni makosa tu ya set pieces, lakini kwangu mimi Djigui Diarra bado ni kipa bora. Unaweza kuona namna gani alivyokuwa na commitment ya kuwapanga vizuri mabeki wake.
Magoli 7 mpaka hivi sasa kwa upande wa Young Africans, lakini tukiwatazama wekundu wa Msimbazi wana magoli 4 mpaka hivi sasa mchezo wa pili. Hii inaleta tafsiri gani kwa upande wako?
Hii namba yenyewe, namba zinaongea kwa sababu unaweza kuona 7 na 4 bado 7 ni namba bora. Kwa nini? Unaweza kuona unapozungumzia safu bora ya Yanga. So far inajielezea yenyewe. Unaweza kuona magoli 7 na katika magoli ya Yanga yanagawanyika. Kuna huyu Kangwanda, unaweza kuona kuna Mudathir haya basi anafunga. Kwa so far ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba Yanga bado wana timu bora. Hii sasa ndio nakwambia huyu kocha Manqoba anaenda kuwalipa kwenye timu yao.
Lakini vipi kwa upande wa Doumbia, kwa upande wenu, mbona anakutana na mashambulizi makali? Pengine nini ambacho wewe kwake unakiona akaweza kubadilika hata kuwafaidisha wekundu wa Msimbazi hasa kwenye safu ya ushambuliaji?
Unajua kuna baadhi ya mashabiki wengi wanamlaumu huyu Doumbia kwamba ni mchezaji wa kawaida. Of course nawaelewa, lakini mimi lawama kubwa nitampelekea nani? Nitampelekea kocha wetu Steven Barker. Kwa nini? Unaweza kuona mfumo ambao anatumia Steven Barker, mfumo wa 4-3-3. Huu mfumo bwana unamtaji forward ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kurudi nyuma kusaidiana na viungo kwenye creativity. Unaweza kumuona Doumbia uchezaji wake ni forward ambaye kusimama ni namba 9 pase. Sasa hii kwa Doumbia hata wacheze siku mbili mfululizo bado ataonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa nini? Ili Doumbia hawe bora ndani ya timu yetu, aweze kutusaidia, inabidi Steven Barker habadilike kimfumo, aidha acheze 4-4-2 au acheze 3-4-1. Hii au hata akicheza 4-2-3-1, hii itamsaidia Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu apate malisho yaliokuwa mazuri, ikiwemo kama sisi tuna mawinga bora, tuna mawinga bora Libasse Gueye, Ioura, unaweza kuona hata viungo wetu hawa, kuna huyu Chama, hata Neo Maema, hawa wana uwezo mkubwa kwenye kutengeneza. Sasa endapo huyu kocha Steven Barker akiamua kubadilika kimbinu kutokana na mawinga na viungo bora ambao wanaweza kutengeneza, huyu Doumbia atakuwa mzuri. Lakini kwa mfumo ambao anautumia Steven Barker, huu unamwangusha Doumbia, kwa sababu Doumbia hana uwezo. Ukimwona hata kwenye dribble yake sio nzuri. Huyu Doumbia unaweza kumuona hawezi kukaa na mali, hata hawezi kujitafutia mpira, hata kushirikiana na viungo wengine. Kwa hiyo kwangu mimi nitamlaumu kwanza nani? Huyu kocha Steven Barker. Kabla ya kumlaumu Doumbia, angalia anachezeshwa mfumo gani ndani ya timu yangu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia Doumbia, naelewa watu wanasema Doumbia uwezo wake mdogo, lakini kwa kumsaidia zaidi huyu kocha Steven Barker angebadilisha mfumo, angeweka mfumo wa 4-4-2 au 3-5-2 au 4-2-3-1. Hii ingemsaidia huyu Doumbia aweze kufanya kitu ndani ya timu yetu.
Kwa upande wako Pacha, unaitafsiri vipi teknolojia mpya ya FVS? Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi tayari kelele zimeshaanza kusikika na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wamesikika kuonekana kama wanasintofahamu na mfumo huu wa FVS. Kwa upande wako unatafsiri vipi?
Jana mimi nilishangaa sana, nilistuka. Una mashabiki wenzangu wanasema kama hii VS haitunufaishi sisi basi haifai. Kwa hiyo ina maana hii VS, kwa hiyo ina maana hawa Yanga wakisema kwamba sisi tunabebwa watakuwa wanakosea.
Kwa sababu haiwezekani kwenye hii VS imeletwa alafu sisi ndio wa kwanza kuilalamikia kwamba haifai. Na ndio maana nakwambia hawa jamaa wanaposema kwamba upande huu wa marefali wanatunufaisha wako sahihi. Kwa sababu haiwezekani uone mashabiki wenzangu wanasema kwamba VS sisi haitunufaishi. Na jana mimi kwa mara ya kwanza nimemwona msemaji wangu anawakataa mashabiki wote. Anasema ile kadi nyekundu aliyopewa Jabali ilikuwa halali. Unaweza kuona yule Jabali alileta utoto, na ndio maana nakwambia kuna baadhi ya mashabiki wenzangu hawajui boli. Haiwezekani useme kwamba hii VS kwa kuwa haitunufaishi basi haifai. Kwa hiyo sisi siku zote tunashinda mechi kwa ujanja ujanja. Na ndio maana nasema ukiniuliza mimi siungani na mashabiki ambao wanategemea kwamba tubebe kwa maslahi fulani.
Pacha, mimi nikushukuru sana.
Asante.